Miaka milioni 6 iliyopita, dunia haikufanana kabisa na tunavyoiona leo. Hakukuwa na majiji, hakukuwa na lugha, hakukuwa na historia. Kulikuwepo tu wanyama, miti mirefu, upepo mkavu wa savana na kiumbe mmoja mdogo mwenye miguu minne na ndoto zisizotamkwa aliyekuwa karibu kuibadilisha historia ya dunia milele. Anaitwa Sahelanthropus tchadensis, kiumbe wa kale aliyefanana zaidi na sokwe, lakini akiwa na sifa moja ya ajabu: alitembea kwa miguu miwili mara kwa mara. Huyu si binadamu, lakini alikuwa hatua ya kwanza. Alianza kuinua shingo, kutazama mbali na kuchagua kutembea badala ya kupaa kwenye miti. Dunia ilikuwa inamwangalia. Sehemu ya pili: Australopithecus, mpiganaji wa porini. Miaka milioni 4 hadi 2 iliyopita, binadamu alitokeza kwa sura mpya, Australopithecus. Alikuwa mrefu kiasi, aliweza kutembea kwa miguu miwili, lakini bado alihifadhi uwezo wa kupanda miti haraka. Mikono yake ilikuwa mikubwa, lakini macho yake yalikuwa ni ya kibinadamu. Aliweza kuona hatari, fursa na alianza kuunda zana za msingi. Mwanzo wa akili ya kubuni ulianza hapa. Kwa mara ya kwanza alibadilisha mazingira badala ya mazingira kumbadilisha yeye. Sehemu ya tatu: Homo habilis, muundaji wa zana za mawe. Kisha akazaliwa Homo habilis. Aliitwa the handyman. Alianza kuchonga mawe, si kwa bahati tu, bali kwa kusudi. Alijua kile alichokuwa anafanya. Zana hizo ndizo zilimpa uwezo wa kulinda familia, kuchinja nyama na kutetea maeneo yake. Mwanzo wa akili ya kubuni ulianza hapa. Kwa mara ya kwanza alibadilisha mazingira badala ya mazingira kumbadilisha yeye. Sehemu ya nne: Homo erectus, mvumbuzi wa dunia. Kisha alikuja Homo erectus, mtu aliyesimama wima kabisa. Alitembea maelfu ya kilomita kutoka Afrika hadi Asia na Ulaya. Alivumbua moto, aliishi kwenye makundi yenye muundo. Alikuwa mgeni kwa wanyama wa porini, lakini alikuwa mfalme wao. Kwa moto, kwa mshikamano, kwa akili, alihamasisha kizazi baada ya kizazi kuvuka mikaka ya dunia. Sehemu ya tano: Neanderthals na Homo sapiens, wapinganaji wa mwisho. Miaka 300,000 iliyopita walikuwepo wawili, Homo sapiens na binamu zao Neanderthals. Wote walikuwa werevu, wote waliweza kupenda, kupigana na kuishi kwa ustaarabu wa kale, lakini sapiens walikuwa na kitu kimoja cha kipekee: lugha, hadithi, imani. Hicho ndicho kilichowafanya washinde, si kwa nguvu tu, bali kwa ushirikiano na ubunifu. Na sasa ni wewe, mmiliki wa historia ya milioni miaka, mtu unayeweza kusema, kuandika, kufikiri, kupenda na kuota. Umetoka mbali sana, kutoka kwenye kivuli cha sokwe hadi kwenye mwangaza wa ustaarabu. Hii ndiyo safari ya mwanadamu, safari isiyoisha bado. Binadamu hakuumbwa kwa siku moja. Alijengwa kupitia mapambano, mateso, mafanikio na ndoto. Na wewe ndiyo sura ya mwisho wa simulizi hilo. Lakini je, utakuwa mwisho au mwanzo wa sura mpya?